Niseme hongera kwa Lioness kwa kushika nchi. Amen. Katikati ya wakati mgumu nyie mmeweza. Haleluya. Hii isibaki kwa Mama Samia peke yake, iwe kwa kila mwanamke katika jina la Yesu. Kalidi in Jesus name. Hii tulilisema kwa miaka 15 na sasa limetimia. Na napaswa tu kuamini vyovyote vile itakuja. Vyovyote vile possession yako itakuja. Ije usiku, ije mchana, ije kupitia majonzi, ije kupitia mvua, ije kupitia jua, vyovyote lakini ije. Haleluya. Na tunaamini kwamba Mungu atafanya kazi pamoja na Mama Samia na awe mama kweli, na Mungu ampe maamuzi makubwa, kwa sababu kwenye nafasi hiyo kubwa kwa East Africa na Tanzania ni haijatokeaga. Kwa hiyo ni historia inawekwa katikati ya majonzi, katikati ya wakati mgumu, katikati ya uongozi mgumu, lakini Mungu anaweza kumfanya aweze. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ungeweza kusema kwamba kwa nini Muislamu? Mungu bahati mbaya hana dini. Mungu hana dini, ndio hapa ametuangusha. Bwana asifiwe. Lakini kila kitu kitakaa vizuri. Mungu amekuwa akitembea na wafalme tofauti na anavyotembea na watu wengine, kwa sababu wafalme wanaongoza watu wa Mungu, wengine hawana dini, wengine wana dini tofauti, wengine wana hivi. Kwa hiyo staili yake ya kuongoza ni tofauti, ila tu tunahitaji kuomba. Watu wengi kwenye swala la kuombea nchi, kama uliwahi kuombea nchi pia wewe utagundua kwamba ni ngumu sana masuala ya kuombea nchi. Unapotaka kuombea nchi, shetani anakuchezea, hata huwezi kujua uanzie wapi kuombea nchi. Yaani inakuwa kama ni swala lisilo kuhusu wewe ama sijui la muhusu nani, lakini wewe ndio Tanzania. Bwana asifiwe. Wewe ndio Tanzania. Kwa hiyo kiongozi ambaye yupo, Mungu amtoe hofu kabisa, awe Debora yule kabisa, a lead. Kwa wengine wanamuita Faraja kama mtu wa kutia moyo, lakini wengine wanamuita Samia. So majina yake yote, hata yale ya Samia Suluhu, yote ni majina mazuri kabisa, ni majina mazuri yenye maana kubwa nzuri kabisa, majina yake yote. Lakini pia wengine huku wanamuita Debora, hakuna shida, Bwana asifiwe. Wengine wanamuita mama, wengine vyovyote vile wanamuita, lakini Mungu ampe neema asiogope kabisa, yani hofu isiweze, manake upinzani dhidi ya mwanamke ni mkubwa. Nilieleza hapa kabla huyu mama hajapata nafasi nzuri kujiandaa kuongozwa na mama. Bwana asifiwe. Na wala hahitaji nguvu kubwa sana, kwa sababu wala hahitaji maombi, wala hahitaji kisaikolojia, kwa sababu mwanaume tu aliongozwa na mwanamke miezi 9 ya kwanza. Mama akiamua kula udongo na unagonga udongo. Mama akiamua kwenda hivi. Kwa hiyo hii tu ni kiburi cha wanaume kinaanza tu sasa hivi. Oh, mwanamke, wanawake walikuwa wanalidi tangu zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala tu la kujiposition kwamba mama anaamka. Kuna mama mwingine mjamzito, mimba yake inapenda kuzurura. Kwa hiyo anakuzururisha, anakuzungusha hivi. Mwingine anapenda kuongea sana, mwingine anakuwa na huzuni, mwingine anataka kula viporo, mwingine anapenda kwenda kunusa moshi wa magari. Lakini alikuwa na lidi na tumboni kwa kuna wanaume, wengine wanawake, na mambo yalienda. Kwa hiyo bado hakuwahi kuongoza mpaka kutupa mimba. Kwa hiyo hawezi tupa nchi. Bwana Yesu asifiwe. So mambo ni mazuri.